Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Yes, karibu sana kupitia YouTube channel yetu. Tunaendelea kukupatia kile unachostahili ndani ya muda muafaka kabisa. Na leo ni kumbukizi, tunakuletea kumbukizi kupitia YouTube channel yetu. Je, wajua mwaka 1930 wanakijiji wote wa kijiji cha Inuit kilichokuwepo nje ya mji wa Kivalliq, Canada walipotea? Kilikutwa kijiji kipo tupu. Kuna makazi tu, hakuna watu wala wanyama. Makaburi yalikuwa yamefukuliwa, hadi leo haijawahi julikana bado wanakijiji hao walipotelea wapi. Ilikuwa ni Novemba 1930 ambapo mfanyabiashara Joe Labelle, raia wa Canada, alitembelea katika eneo la ziwa Anjikun lililopo huko Kivalliq, kaskazini mwa Canada. Karibu na ziwa hili kulikuwa na makazi ya watu, ni kijiji cha Inuit, lakini mara baada ya kufika hapo hakumwona hata mmojawapo. Licha ya kuona kama kuna watu waliokuwepo dakika chache nyuma, lakini hakumwona yeyote. Inaelezwa kuwa aliona kabisa kama kuna shughuli watu walikuwa wanafanya dakika chache nyuma, lakini hawapo. Aliona milango ipo wazi, chakula kimeliwa nusu, kuashiria watu walikuwa wanakula, lakini hakuona mtu yeyote. Joy alikuwa anatembelea katika kijiji hiki mara kwa mara kwa ajili ya ununuzi wa manyoya ya wanyama aliyokuwa akiufanya. Lakini safari hii alistaajabu kuona hakuna mtu yeyote katika kijiji kizima, licha ya kushuhudia shughuli mbalimbali zilizoonyesha kuwa watu waliokuwepo dakika chache tu nyuma. Katika nyumba nyingine aliona moto unawaka jikoni, vyakula vilikuwa vinaliwa, sindano ipo mezani ikiwa na uzi kuonyesha kuwa kuna mtu alikuwa anashona muda mchache nyuma na kadhalika. Kulikuwa na zaidi ya wanakijiji 2,000 katika kijiji hiki. Kwa mujibu wa maelezo yake mwenyewe, alisema inabidi atembee maili kadhaa kwenda kutoa taarifa polisi, kwa kuwa hiyo haikuwa hali ya kawaida. Yaani hata wanyama aliokuwa amewazoea kuwaona pia hawakuwepo. Hakukuwa hata na nyayo za miguu. Licha ya polisi kufika kijiji hapo, lakini hali ilikuwa hiyo hiyo, hawakufanikiwa kuwaona. Ndiyo, mbwa wengi wamekufa pia, ndicho ambacho waliweza kufanikiwa kukiona. Mbwa walikuwa wengi ambao walikuwa wamekufa kwa kufungwa kamba kwenye miti kando ya kijiji hicho. Makaburi yalikuwa yamefukuliwa, lakini hawakufanikiwa kupata majibu yoyote juu ya wapi walipokuwa wanakijiji hao. Watafiti walikuja na majibu ya kwamba mbwa hao walikuwa wamekufa kwa njaa na wanakijiji hao inawezekana waliondoka na kuhama kijiji hicho. Lakini iweje iwe katika mazingira hayo ya kuonekana kama kila mmoja alisimamisha shughuli aliyokuwa akiifanya? Hakuna majibu hadi leo. Usisahau kusubscribe, kulike na comment kuweza kupata kumbukizi nyingi kupitia YouTube channel yetu.